Shalamanea. Nimekutana na wewe Yesu,
Hearts lifted up with joy. We come carrying sheaves of thanksgiving. Thank you for what you have done for us in the month of January. Thank you for coming through for us. Thank you, Father, for abundance. Thank you for protection. Thank you for making a way for us where there seemed to be no way. Father, even when we were stuck, you have unstuck us. Father, some of us didn't even know where the school fees would come from. We didn't know where the house rent would come from. We didn't know where the building money would come from. But Father, you have done it for us. King of all glory, you have settled us. You have leveled us, Jehovah God. We come back to say thank you. Father, we didn't know, King of all glory, how it would be. But Father, you have poured your love. You have clothed us with your glory. Father, you have made sure you have clothed us with your honor. Shame and disgrace have been far from us and disappointed. We come back to say thank you. As families, as businesses, thank you. As a fellowship, we come back to say thank you. As your children, we come back to say thank you. Receive our praise. Receive our thanksgiving, our Father. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we give thanks. Can the saints say amen? Amen. Come on, can there be a shout of amen? Come on, can there be a clap of amen? Come on, give a clap. Give a clap to the Lord. I don't know about Okay, wacha niulize ile swali naulizaga. Wangapi the Lord in the name of Jesus Christ?
Tulibariki jina la Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
We started the year
Tulianza mwaka
by doing our thing.
kwa kufanya kini cha mwaka wetu.
Our year 2026
Mwaka wetu wa 2026
is the year of taking dominion
ni mwaka wa kumiliki
and taking new territories
na kumiliki maeneo mapya
by the word. And so I think this is part 3, or is it part 3 or 4?
Hii ni sehemu ya 4.
We looked at taking dominion of our mind.
Tuliangalia kumiliki nafsi zetu,
And we also learned about taking dominion of our language last week.
na wiki iliyopita tukazungumzia kumiliki akili lugha zetu ama maongeo yetu.
Amen. Amen. And so this week, for the few minutes, which are around 45 minutes,
Hivyo basi wiki hii kwa dakika chache takriban 45,
I pray that the Holy Spirit will help us
naomba ya kwamba Roho Mtakatifu atatusaidia
to be attentive to the word.
ili tukawe waaminifu katika neno kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Today I want to talk about taking dominion.
Leo nataka kuzungumzia kumiliki, kumiliki kupitia kazi.
Taking dominion through work. Through work.
Kazi.
Brethren, as I have done my study this week,
Wapendwa, wakati nilipofanya uchambuzi wangu wiki hii,
I've come to learn that work is spiritual.
nimekuja kugundua ya kwamba kazi ni kiungu.
Work is spiritual.
Kazi ni cha kiungu.
And I pray for us that by the end of this service,
Na naomba ya kwamba baada ya ibada hii
you will know how work is important to us.
utajua jinsi kazi ni ya muhimu kwetu sisi,
And also how work is linked to the service and the That we should take.
Na jinsi kazi imeunganishwa na kazi au kutenda kazi na kumiliki ambayo tunastahili kumiliki.
Brethren, I have come by the word of God.
Wapendwa, nimekuja kwa neno la Mungu.
In the book of Genesis chapter 2 verse 8 to 15.
Mwanzo 2 mstari wa 8 hadi 15.
I want to read it in the name of Jesus Christ.
Tasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Genesis chapter 2 verse 8 to 15. I will read it first of all. There the Lord God planted a garden eastward in Eden, and there he put the man whom he had formed. And out of the ground the Lord God made every tree grow that is pleasant to the sight and good for food. The tree of life was also in the midst of the garden, and the tree of the knowledge of good and evil. Now a river went out of garden to water the garden, and from there it parted and became four riverbeds. The name of the first is Pishon. It is the one that skirts the whole land of Havilah, where there is gold, and the gold out of the land is good, and the ox stones are there. The name of the second is Gihon. It is the one which goes around the whole land of Cush. The name of the third river is, what is the name of the third river? Hiddekel. It is the one which goes towards the east of Assyria. The fourth river is Euphrates. Then the Lord took the man and put him in the Garden of Eden. This is of importance. Please listen there.
Hili la muhimu sana, sikiza.
Then the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to tend and to keep it. And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden you may eat, you may freely eat it.
Bwana,
And blessed be the word of the Lord.
jina la Bwana libarikiwe.
When you look at Eden,
Ukiangalia bustani la Edeni
which is the presence of God,
ambao ni uwepo wa Mungu,
Eden means the presence of God.
Edeni yamaanisha uwepo wa Mungu.
And so in the presence of God,
Hivyo basi katika uwepo wa Mungu,
God plants the man in that garden.
Mungu anamweka mtu katika bustani hilo.
In that garden there are four rivers.
Kwenye bustani hilo kuna mtiririko minne.
There is one from the north, the south, the east, and the west.
Kuna mto kutoka kusini, magharibi, mashariki na kaskazini.
In that garden there are trees.
Katika bustani hilo kuna miti.
These trees and the fruits of Eden are watered by the four rivers.
Miti hiyo yote pamoja na matunda yanatiwa maji na mto hizi nne.
I will be telling us what the meaning of those words, the rivers, are.
Nitawaonyesha maana ya mto.
But I want us to see that the first thing that God does to man
Nataka lakini tuone cha kwanza ambacho Mungu alikifanyia mwanadamu
is to put him in the garden to tend the trees that he had made.
ni kumweka katika bustani akashughulikie miti ambayo aliyatengeneza.
The Lord told the man, can you tend to this garden?
Aliwaambia mwanadamu, shughulikia bustani hii.
And so the first thing that God gives to a man, number one, is his presence.
Hivyo basi kitu cha kwanza ambacho Mungu alipatia mwanadamu ni uwepo wake,
And number two, he gives him work.
na cha pili akampa kazi.
The presence of God is important to us.
Uwepo wa Mungu ni la muhimu kwetu,
Because if you get out of the presence of God, you are out of order.
kwa sababu ukitoka uweponi mwa Mungu uko nje ya mipangilio.
But number two, the thing that God does to this man he creates
Na ya pili ambacho Mungu anakifanyia huyu mwanadamu aliyeumba ni kazi.
is work. He put him in a garden and told him, tend it.
Anamuweka katika bustani, anamwambia ishughulikie.
Brethren, I have come to let you know, and I'm coming to let you know by knowledge
Wapendwa, nimekuja kukuambia ili ukaweze kujua
that work is important to you.
ya kwamba kazi ni la muhimu kwako.
Remember that God Almighty, He makes man, Genesis chapter 1 verse 26 up to 28 there.
Kumbuka Mungu mkuu anafanya mwanadamu, Mwanzo 1:26 hadi 28, na anabariki mwanadamu.
And he blesses the man. I told you the blessing is not cursed.
Nilikuambia kwamba baraka sio magari,
I told you the blessing is not houses.
baraka sio nyumba,
I told you the blessing is not a fat bank account.
baraka sio pesa nyingi katika akaunti.
That would be to cheapen God.
Hiyo ni kumdunisha Mungu.
God blessed man.
Mungu alibariki mwanadamu,
He empowered man.
alitia nguvu mwanadamu,
And he empowered man to be fruitful,
aliwezesha mwanadamu kuzalisha matunda,
increase, multiplication,
akazidishe na akaweza kuongezeka zaidi,
and also to subdue, to replenish and have dominion.
kutawala na kufanya ulimwengu uwe safi na pia akaweze kumiliki.
And so, brethren, as we are talking about the year of dominion and taking new territory by the word,
Hivyo basi, wapendwa, tunapozungumzia kutawala na hata kuchukua miliki ya maeneo mapya kupitia kwa neno,
I remind us that you are already empowered to do it.
nataka kwetu sisi tukaweze kuwa na nguvu ya kuifanya.
I'm telling you, you are already empowered. You are lacking nothing, absolutely, in the name of Jesus.
Nakuambia kwamba tayari umetiwa nguvu, haukosi chochote katika jina la Yesu.
God has already given you the authority.
Mungu tayari amekupatia mamlaka.
God has already given you the power.
Mungu tayari amekupatia nguvu.
God has already enabled you
Mungu tayari amekuwezesha ili uweze kuzalisha, ukazidishe, ukaongezeke, ukatawale, ukang'ae na ukamiliki.
to be fruitful, to increase, to multiply, to subdue, to replenish, and to have dominion. That is already settled in heaven and on earth.
Hiyo tayari imewezeshwa mbinguni na hata ulimwenguni.
In the psalm that we read in the morning,
Katika Zaburi ambayo tulisoma asubuhi,
that is in the Psalm of Psalm 8.
Zaburi 8,
The Bible says that he has given man dominion.
Biblia inasema ya kwamba amepatia mwanadamu mamlaka.
Please, can we go there, Eunice? We read it in the morning.
Twende Zaburi 8.
Hapo hapo chini, hapo hapo chini, tukienda hapo, I think it was 6 or somewhere hapo, 5 or hapo, huko chini. So that we can see, brethren, listen to me, brethren, until you have understanding
Nisikize wapendwa, hadi utakuwa na kuelewa
that there is something God has put in you.
na kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako
And he has already authorized you to rule the earth on his behalf.
na amekuruhusu kutawala ulimwengu kwa niaba yake.
Aha, can we read Psalm chapter 8 verse 6? 1, 2, 3, can we go? Made it to have dominion over the works of your hand. You have put all things under his feet. The empowerment of dominion is already done.
Kutawazwa ya utawala tayari imefanywa.
If you don't do it, it is your fault.
Kama utafanya ni kosa lako.
If you continue crying, it is your fault.
Ukiendelea kulia ni shida yako.
Hata ukiomba useme Mungu akuje, hatakuja.
Amen.
Hallelujah. He has already delegated the power.
Tayari amekutawaza hiyo nguvu.
He has already told you, be fruitful, increase, multiply.
Tayari amekuambia uzalishe, uongezeke na uzidishe.
He has already told you, subdue, replenish, have dominion.
Tayari amekuambia kwamba ukatawale, ukamiliki na ufanye maneno yawe mema.
So if you don't do it, it is not the fault of God.
Usipofanya sio shida ya Mungu, ni shida yako wewe.
It is your fault. Hallelujah.
Hallelujah.
Because listen to me.
Kwa sababu nisikize,
Believers have this thing of crying when they have the power.
waamini wako na tabia ya kulia ili hali wako na nguvu.
I've told us this story here severally.
Nimewaambia riwaya hii kila wakati.
That there was a man who was praying.
Kulikuwa na jamaa alikuwa akiomba.
And when he was praying, Jesus, I've said it is a story, Jesus came.
Alipokuwa akiomba, nisema ni riwaya, Yesu akaja.
When Jesus was in the room with the man,
Yesu alipokuwa chumbani na huyu jamaa, panya ikaja.
a rat came. And when the rat started making noise,
Panya ikaanza kupiga kelele.
and the man told Jesus, "Can't you shut it up?"
Jamaa akamwambia Yesu, nyamazisha panya Yesu.
And Jesus told the man, "I've already given you power and authority to shut it up."
Yesu akamwambia, nikupatia nguvu na mamlaka kuinyamazisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me.
Nisikize,
When we are talking about the earth,
tukizungumzia ardhi,
the partnership is two.
ushirikiano ni ya wawili,
It is between God and man.
ni kati ya mwanadamu na Mungu.
There are things that God will not do for
Kuna vitu ambavyo Mungu hatakufanyia.
Can I give you an example?
Nikupatie mfano.
He has given us a tree.
Ametupa mti
And the tree is for wood.
na mti ni wa mbao.
God will not make a table for you.
Mungu hatakutengenezea meza.
Hallelujah.
Haleluya.
You are the one who is going to go harvest the tree.
Ni wewe utaenda kukata mti
Then you give a carpenter, and he also now to make the table,
ukapatia seremala na yeye naye akutengenezee meza
and it comes to your house to use.
na ubebe wewe mwenyewe upeleke kwako utumie.
There are things God will not do for you.
Kuna vitu Mungu hatakufanyia.
He is almighty, but there are things he will not do for you.
Yeye ni mkuu, lakini kuna vingine hatakufanyia.
Because there is a principle that God gave the earth to man.
Kwa sababu kuna kanuni ya kwamba Mungu alipatia ardhi kwa mwanadamu.
Even when God needed to save us,
Hata wakati Mungu alitaka kutuokoa,
he cannot come as God.
yeye hawezi kuja kama Mungu, alikuja kama mwanadamu.
He came as man. And until we understand the principles of God,
Hadi tuelewe kanuni za Mungu
that there are things God will not do for you.
ya kwamba kuna vitu Mungu hatakufanyia.
Brethren, God will not build a house for you.
Wapendwa, Mungu hatakujengea nyumba,
God will not look a plot for you.
Mungu hatakununulia shamba,
He will give you the grace to do it.
atakupa neema ya kuifanya,
And you go do the rest in the name of Jesus.
na wewe mwenyewe ukaenda ukanunue kwa jina la Yesu.
And that is what we call walking by faith.
Hiyo ndio inaitwa kutembea kwa imani.
That is what we call calling the unseen thing to the seen in Jesus' mighty name.
Hiyo ndio inaitwa kuona vitu ambavyo havionekani vionekane.
It is your work to download the house.
Ni kazi yako kalete nyumba kwa hali,
You download it from the unseen and you bring it to the seen realm.
kutoka kwa mahali haipo, ili ukaweze kuiona kwa halisia,
How? By working out your faith.
kwa kuifanyia kazi imani yako.
Can we say amen?
Amen.
So every ounce of laziness,
Kila aina yote ya uzembe.
please listen to me walokole. Laziness, uzembe lazima itoke kwa kanisa.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Because we hide behind laziness.
Kwa hiyo sababu tunajificha nyuma ya uzembe.
Do you know how we hide?
Unajua kwa nini jinsi tunavyojificha?
Ninangojea Bwana. Unamngojea mwaka moja. Unamngojea mwaka wa pili. Unamngojea mwaka wa tatu. Kwani huyu Mungu wako ni mgani huyu? Ninamngojea Bwana. Hallelujah. That is why even in this mountain,
Ndio maana hata katika mlima huu
I don't advocate for people to washinde huku kwa kanisa.
sipendi watu wakishinda hapa kanisani kila wakati.
After you do the morning glory,
Baada ya maombi ya asubuhi, nenda ufanye kazi.
go and work. If there is a Bible study, we meet in the evening at 5.
Kama ni ushirika ya masomo ya Biblia tunakutana saa 11.
If there is a service, we meet at 5.
Kama kuna ibada ni saa 11 baada ya kazi.
After you have worked. Hallelujah.
Haleluya.
Ambia jirani yako uzembe lazima iishe.
Uzembe lazima iishe.
Hallelujah. I want to give us the meaning of the four rivers.
Nataka nipeane maana ya mito minne.
The first one, Pishon.
Ya kwanza tisho.
Pishon is increase.
Pisho ni uzidishaji,
Listen, you will hear, I'm telling you, oh my God, is increase.
ni kuzidisha.
The second one, which is Havilah, oh no, Gihon, sorry, God, Gihon.
Ya pili Gihoni.
Gihon is one that always flows.
Gihoni ni kile ambacho kinatiririka kila wakati, hakuna kunyamaza, inatiririka kila wakati.
There is no stop. It always flows. The fourth one, which is Tigris, which is Havilah,
Ya tatu ambayo ni Tigrisi
it is swift.
ni kubadilishwa kwa haraka,
Hallelujah. It is swift or clear or sharp.
haraka ama ambayo inaonekana kwa ukweli ama ile ambayo iko na ncha.
The fourth one is fruitfulness.
Ya nne ni kuzalisha matunda.
The fourth one is fruitfulness, which is Euphrates.
Ifriti ni kuzalisha matunda.
I declare to us according to the word of God,
Natangazieni kupitia kwa neno la Mungu,
every one of us who has a career,
kila mmoja wetu ambaye ako na kazi,
every one of us who has a business, may there be increase in your business.
kila yeyote ambaye ako na biashara, wacha kuwe na kuzidishwa katika kazi yako,
May there be a bursting in your business.
wacha kukulipuka katika kazi zako, wacha kuwe na akili katika kazi yako,
May there be sharpness in your business. May there be fruitfulness in your work in Jesus' name.
wacha kuwe na kuzaa matunda katika maisha yako
Let me stand again and say, by the power of the Holy Spirit, that may the work of your hands there, may there be increase.
kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wacha kazi ya mikono yako izidishwe,
May there be a bursting in Jesus' name.
wacha kuwe na kulipuka katika maisha yako, wacha kuwe na haraka katika kazi zako,
May there be swiftness in the name of Jesus. And may there be fruitfulness in the work of your hand.
na kuzaa kwa matunda kwa kazi ya mikono yako, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Sasa nyinyi wenye hamsemi amen, kwani nyinyi mnafanyanga nini na mikono yenu? Niwaulize kazi. Hebu niulize, kwani mnafanyanga nini kwa juu ya kazi? Let me tell you, can you catch it? Hallelujah.
Ipate, ipate.
Hii kitu haitakuja mara ya pili. Ikipita imepita katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah. So I declare to us, as you work, I'm saying as you work, the work of your hands, as you work, may there be increase in the name of Jesus.
Atabiri unapofanya kazi, unapofanya kazi, kazi ya mikono yako, wacha kwenda kuzidishwa kwa jina la Yesu.
May there be flowing in the name of Jesus.
Wacha kwenda mtiririko kwa jina la Yesu.
May there be swiftness in the name of Jesus.
Wacha kuwe na haraka kwa jina la Yesu.
And may there be fruitfulness in Jesus' mighty name.
Na wacha kwenda kuzaa matunda kwa jina la Yesu.
Can you say amen?
Amen.
Brethren, I come to let you know, even God is at work.
Wacha nikwambie wapendwa, hata Mungu anafanya kazi.
Amen. The book of John chapter 5 verse 17.
Yohana 5:17.
The book of John, 1, 2, 3, can we read together? But Jesus answered them, my Father has been working until now, and I have been working.
Amen.
Hallelujah. God did not work yesterday. He is at work now.
Hakufanya kazi jana, ako kazini hata sasa hivi.
And that is why the Bible tells us in the book of Philippians, chapter 1, verse 6,
Ndio maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Wafilipi 1:6,
that he who began a good work in you, I'm saying he who began a good work in you, he will bring it to completion in the name of Jesus.
aliyeanzisha kazi njema ndani yako, aliyeanzisha kazi njema ndani yako, yeye ataitamatisha kwa jina la Yesu.
God is still working in your life.
Mungu bado anafanya kazi kwa maisha yako.
God is still working in your family.
Mungu bado anafanya kazi kwa familia yako.
God is still at work in your marriage.
Bado anafanya kazi kwa ndoa yako.
God is still at work in your business.
Bado anafanya kazi kwa biashara yako.
God is still at work in your children.
Bado anafanya kazi kwa watoto wako.
You are not a complete project. There is a work happening in you in Jesus' mighty name.
Haujakamilika, bado kuna kazi inaendelea ndani yako kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Unajua kuna kakitu kama saida wanaitagwa nini, hata wanaitagwa construction people.
Wajenzi wanapofanya kazi
When they are working, they put a placard
wanaweka kibao,
and they say, men at,
wanaandika ya kwamba watu wako kazi,
what do they say? Men at work. So now those men at work, God is still working on you.
watu wako kazi. Hao watu walio kazini, Mungu bado anafanya kazi ndani yako.
I'm saying God is still working in your life.
Mungu bado anafanya kazi ndani yako.
I'm saying God is still working in your life.
Mungu bado anafanya kazi ndani yako.
Be confident of this very thing, that he who began a good work in you, he will bring it to completion until the day of Jesus Christ.
Bwana hakika kwa kitu moja, ya kwamba aliyeanza kazi njema ndani yako, yeye ataikamilisha wakati wa Yesu Kristo.
Can you lift up your hand and say, I am a work in progress?
I am a work in progress.
Come on, I am a work in progress.
Mimi ni kazi inayoendelea,
Brethren, you are being worked on
bado unafanyiwa kazi kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. Can you say amen?
Sema amina.
I'm saying, can you say amen?
Amina.
Psalm 138 verse 8.
Zaburi 138 mstari wa 8.
I want to show you that God is at work.
Nataka kuonyesha kwamba Mungu bado yuko kazini.
Psalm
Zaburi 138,
138, Eunice, 138 verse 8.
138 mstari wa 8.
There it is. This one is a prayer.
Hili ni ombi.
Hallelujah. Or a declaration. 1, 2, 3, can we go? The Lord will perfect that which concerns me. Your mercies, O Lord, endure forever. Do not forsake the work of your hands.
Amen.
Hallelujah. Nasema hallelujah.
Hallelujah.
The Lord will perfect which concerns not you, me.
Mungu atanitimizia mambo yangu.
Can you lift up your hand and pray this prayer in the name? Make a declaration.
Inua mikono yako uombe ombi hili kwa jina la Yesu.
We make this declaration in the name of Jesus Christ. 1, 2, 3, can we go? The Lord will perfect that which concerns me. Your mercies, O Lord, endure forever. Do not forsake the work of your hands. Hallelujah.
Hallelujah.
The Lord is promising and is telling us He is still at work in your life.
Bwana anaahidi na anatuambia yeye bado yu kazini katika maisha yako, bado anafanya kazi katika maisha yako.
I'm saying He is at work in your life. I want to talk about now work itself.
Nataka sasa kuzungumzia kazi yenyewe.
And I want to tell us that work is spiritual.
Nataka kutuambia kazi ni ya kiroho.
Work is spiritual.
Kazi ni ya kiroho.
Brethren, by the end of this service,
Baada ya ibada hii, wapendwa,
I want to convince you by the word of God
nataka kushawishi kwa neno la Mungu,
that what you do with your hands
unachofanya kwa kazi kwa mkono yako
is important to God.
ni la muhimu kwa Mungu.
Hallelujah. The book of Psalm 104.
Zaburi 104,
104 verse 23.
104:23,
Psalm 104 verse 23.
104:23.
1, 2, 3, can we go? Look at this. 1, 2, 3, can we go? Man goes out to his work and to his labor until evening. Ask your neighbor, where do unashindaga wapi wewe? Hallelujah. Unashindaga kwa jirani, unashindaga kwa gossip, kwa kiosk, unashindaga wapi?
Nashinda wapi wewe?
Hallelujah.
Haleluya.
Even the Bible is telling you to go to work.
Hata Biblia inakuambia uende kazi
Until when?
mpaka saa ngapi? Jioni.
Hallelujah.
Amen.
Can you read again? 1, 2, 3, can let us go? Man goes out to his work and to his labor until the evening.
Mwanadamu atoka kwenda zake kazini na kwenye utumishi wake mpaka jioni.
Can you say amen?
Amen.
I'm saying, can you say amen?
Amen.
You are going to work
Kwenda kwako kazini
is part of the dominion mandate.
ni sehemu ya nguvu ya kumiliki.
Remember, I told us that dominion is responsibility.
Niliwaambieni kumiliki ni jukumu, na nikatuambia
And I told us that dominion is stewardship.
kumiliki ni kufanyia kazi ama kulinda ama kutunza.
Hallelujah. And so one of the ways that we anchor and we do dominion
Njia moja ya kumiliki ni kupitia kwa kazi.
is by work. Hallelujah.
Haleluya.
Nasema hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor work.
Ambia jirani yako kazi.
Come on, tell your neighbor work.
Kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Ecclesiastes chapter 9 verse 10. I
Mhubiri 9:10.
want to show us some things.
Mhubiri 9:10.
1, 2, 3, can we go together? All of us. Whatever your hand finds to do, do it with your might. For there is no work or device or knowledge or wisdom in the grave where you are going. You see, the Bible does not define for us which work,
Naona Biblia haionyeshi ni aina gani ya kazi, lakini inatuambia
but it is telling us whatever you find to do with your hands,
lolote mkono wako utakalolipata kulifanya.
anytime you are touching anything and you are working anywhere,
Kila wakati unaguza kitu ukifanya kazi,
God is there.
Mungu yuko pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Iwe ni kwa mjengo, Mungu yuko hapo.
Amen.
Iwe ni kwa biashara, kwa duka, Mungu yuko hapo.
Iwe ni kwa soko, Mungu yuko hapo. Iwe kwa ofisi, Mungu yuko hapo. The Bible is telling us, 1, 2, 3, can we go?
So,
Whatever turns up, grab it and do it. And heartily, this is your last and only chance for it. For there is neither work to do, nor thoughts to think in the company of the dead, where you are most certainly headed.
hakuna kazi kaburini mahali unakoelekea.
Let me bring it home.
Wacha nilete karibu.
Even when you are a housewife
Hata kama wewe ni mama wa nyumbani
and you are working and taking care of your children,
na unashughulikia nyumba na watoto, hiyo ni kazi.
that is work. God does not define work kama ofisi.
Mungu hajazungumzia kazi na ofisi peke yake.
Amesema whatever your hands.
Lolote mkono wako
So when you are cooking, you are working.
unapopika unafanya kazi.
When you are ironing your husband's shirt, you are working.
Unapopiga pasi mavazi ya mume wako wafanya kazi.
Hallelujah. Whenever you are giving you are cooking for your family or washing the house, you are working.
Unapopikia familia, unapoosha nyumba, uko kazini wewe.
You are doing as much work as the one who is in the office.
Unafanya kazi ambayo inalingana na kufanana na yule ambaye yuko ofisini.
Hallelujah. So who does not have work here?
Nani hana kazi hapa?
Nobody.
Hamna.
And if everyone and everything you are doing is work,
Na kama kile ambacho unafanya ni kazi,
then there needs to be fruitfulness.
lazima kuwe na kuzaa matunda, lazima kuwe na kuongeza na kutiririka kwa jina la Yesu.
There needs to be increase. There must be an overflow in the name of Jesus Christ. Can you say amen? I'm saying, can we say amen? Is somebody learning something?
Je, tunajifunza kitu?
I'm asking, is somebody learning something?
Tunajifunza kitu?
Chapter 16, verse 3.
Mhubiri 16:3.
Proverbs 16, verse 3.
Mhubiri 16.
Aha, 1, 2, 3, can we go? Commit your works to the Lord, and your thoughts will be established. Whatever and whenever you find yourself, please
Popote unajipata, tafadhali
commit your works to the Lord.
mkabidhi Bwana kazi zako.
Hallelujah. Wacheni niwaambie, unajua saa ingine, wacha tu niseme tu hapa. Unajua mbona chumvi inapitaka kwa chakula? As you are cooking, you did not commit it to the Lord.
Unapopika haukuikabidhi kwa Bwana.
So when you bring the food at the table,
Ukileta chakula mezani, hakuna anayetaka kula.
nobody wants to eat it. There was no excellence.
Hakukuwa na ukamilifu.
Let me speak it today.
Wacha niseme leo hii,
Because in your work there needs to be excellence.
kwa sababu kazini mwako lazima kuwe na ukamilifu.
I will show you by the word of God.
Nitakuonyesha kupitia kwa neno la Mungu.
There was no excellence in whatever you are doing.
Hakukuwa na ukamilifu kwa kile ambacho ulikuwa unafanya.
And so at times you find yourself that whatever you have done with your hands
Wakati mwingine unajipata kile ambacho umefanya na mikono yako
has no fruitfulness to your life.
haizalishi matunda katika maisha yako.
Hallelujah. I was a housewife until my children went to class 8.
Nilikuwa mama wa nyumbani mpaka wakati watoto wangu walienda darasa la 8.
Let me surprise you.
Wacha nikushangaze.
I took care of those children day and night.
Nilishughulikia hao watoto usiku na mchana.
They were the first person they saw and the last person they saw.
Mimi nilikuwa wa kwanza kuona na wa mwisho kuona kwao.
I gave myself to the work I was doing.
Nilijipeana kwa kazi ambayo nilikuwa nafanya.
I did not just take it that I'm their mother.
Sikuichukua tu kama mimi ni mama yao.
I knew I needed to steward the children.
Nilijua ilifaa niwaelekeze kwa njia nzuri.
I needed to have dominion over my children.
Nilistahili kutawala watoto wangu
And I needed to have dominion over my home.
na kutawala hata na nyumba yangu.
And to surprise you, when I was doing that work, that is when God told me I would be a pastor.
Na kushangaza, nilipokuwa nikifanya hiyo kazi, hiyo ndio wakati Mungu aliniambia nitakuwa mchungaji.
God did not tell me I would be a pastor in the church.
Mungu hakuniambia kanisani nitakuwa mchungaji.
He told me I would be a pastor at home
Aliniambia nyumbani nitakuwa mchungaji.
when I was working.
Wakati nilikuwa nikifanya kazi,
Because in that time is when I was reading the Bible.
hiyo wakati nilikuwa nasoma Biblia,
In that time when I'm left and I have time is when I was praying.
hiyo wakati nilipokuwa nimeachwa nilikuwa naomba.
Actually, I went ahead and even formed an intercession team of housewives.
Nikaenda nikaleta kikundi cha wamama ambao wanafika nyumbani, maombi kaanza.
I collected women
Nilisanya wamama,
and I told them we need to make a prayer group.
nikawaambia tutafanya kikundi cha maombi.
Not when I was in the office, when I was a housewife.
Sio nikiwa ofisini, nilikuwa mama wa nyumbani.
Hallelujah.
Haleluya.
And when I collected them and after we were praying, when we were praying,
Nilipowasanya, tulipokuwa tukiomba,
that is when God told me, I'm separating you for the work of the kingdom.
ndio wakati Mungu aliniambia kwamba nakuweka wakfu kwa kazi.
Please, brethren, whatever you are doing, please don't take it for granted.
Wapendwa, chochote unachofanya usiichezee.
Work like you will never work in the name of Jesus.
Fanya kazi kana kwamba utafanya kazi tena.
Let there be excellence in what you are doing.
Wacha kuwe na ukamilifu kwa kile unachofanya.
I'm saying let there be excellence in what you are doing.
Kuwe na ukamilifu kwa kile unachofanya.
If you are a businessman, let there be excellence.
Kama wewe ni mfanyabiashara, kuwe na ukamilifu.
If you are in the office, let there be excellence.
Pale ofisini kuwe na ukamilifu.
Wherever your hands and your hands will perform,
Popote mkono wako utaguza na kufanya,
let there be excellence.
kuwe na ukamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Nasema hallelujah.
Haleluya.
Yes, we are destroying some strongholds in the mind.
Tunavunja ngome zingine katika akili.
Hallelujah.
Haleluya.
Because listen to me, you are the one who curses your work.
Ni wewe ndio unalaani kazi yako.
You curse your work.
Unalaani kazi yako wewe mwenyewe.
You wake up in the morning.
Unaamka asubuhi.
Ai, leo sisikii kwenda kazi. Hey, haya. Hey. Ni wangapi wamesema hivyo? Usiinue mkono. Kwa sababu mtatoa nini ya toba. Haleluya. Huyu ni Miss Njoki ameamka asubuhi. He, leo sisikii kwenda job. Wewe. Nilikuwa mahali nikitengenezwa kucha. Wacheni niwapatie tu incidents zangu. Nilikuwa mahali nikitengenezwa kucha, ndio maana mtakagi tukuje kwenu. Kwa sababu ya vile umeweka nyumba ya mwenyewe. Haleluya. Yaani si hata upake rangi kakoti kamoja. Wewe ndio unakaa huko. Wageni wakikuja wanakuja kuona uchafu yako. Wakienda kwa choo wanakuja kuona. Can I ask you a question? What is simpler? Kutengeneza sister ama kumwagaga maji kwa sister? What is simpler?
Gani rahisi?
Hebu ambia, hebu uliza jirani yako, what is simpler?
Gani rahisi?
Kumwagaga maji kwa choo na ndoo, utoke nje uchote maji, ama kutengeneza sister which is 800 shillings. Wacheni mniangalie hivyo, ongelesha mja jirani yako. Brethren, this is serious.
Hii ya kumaanisha
This dominion mandate, it is about taking responsibility and being a steward where God has placed you.
hii ni kuchukua jukumu na kuwa mtu ambaye analinda kile ama hali Mungu amekuweka.
And one of the ways is how you treat another man's thing.
Njia moja ni jinsi unavyoshughulikia vitu vya wengine.
Hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema hallelujah.
Haleluya.
Amen. Nasema amen.
Amen.
Hallelujah.
Uliza jirani yako, are we taking dominion?
Tunamiliki. Tunamiliki
Yes. Ati wewe unaweza toka hapa nje hapa, ukute Sunday school wamekula biscuit, ukute karatasi pale na huwezi ichukua wewe. Haleluya. Nasema haleluya. Ama pia wewe uko hapa ukunywe maji na hiyo nini yako ya plastic. I thank God hakuna mtu anabeba vitu za plastic. Haleluya. Ukitoka pale nje pale ukunywe maji na ungushe hiyo chupa hapa, unataka nani achukue? Ama unakula ndizi unarusha kwa barabara, nani anatakana kuchukua? Nani? Siulize jirani yako ni nani? Nani anatakana kuchukua? Ni nani? Because one of the dominion mandate is to take care of the earth.
ni kushughulikia ulimwengu.
Hallelujah. Wewe unakula ndizi kwanza kwanza nyinyi wa metro. I pray one day nitawashika, nikuwe nyuma yako. Hallelujah.
Amen. Tutawashinda siku moja.
Hallelujah. Yaani unakunywa yoga, umekunywa yoga alafu unafanya hivi. Hallelujah. Alafu unaweka yogurt kwa gari yangu, kwa windscreen. Na kwambia nitakufuata mpaka mwisho. Hallelujah. Brethren, we are still taking dominion because dominion is about taking care of the earth.
Bado tunamiliki.
Dominion is about taking care of where God has placed you.
Kumiliki ni kushughulikia na kutunza mahali Mungu amekuweka.
Unakula ndizi hapa, unaenda kama unarusha. Si wewe utafute inaitwa nini? A dustbin.
Ulimwengu imepeanwa kwa mwanadamu.
Are you taking care of the earth?
Je, unatunza ulimwengu?
And you see, God does not demand you to take care of the earth everywhere.
Mungu hahitaji ushughulikie ulimwengu mzima kila mahali.
He just wants you to take care of where He has given you.
Anataka tu ushughulikie mahali unaishi, maeneo yako.
As I finish, we usually finish 3 times, pastors.
Napomalizia,
Kwa hivyo ya kwanza nilisema sasa kabisa ni ya kumaliza.
namaliza sasa ya mwisho ya mwisho ya kweli.
Hallelujah. Work is spiritual.
Kazi na kiroho.
Take care of your work.
Tunza kazi yako.
And wherever God will give you,
Popote Mungu atakuweka.
work like you have never worked before.
Fanya kazi ni kama hujawahi fanya tena.
The Bible says that time and chances.
Biblia inasema kwamba wakati na majira,
No, can you give me that scripture? Chances and opportunities.
wakati na majira.
Chances and opportunities. It is in the book of Ecclesiastes. As I finish.
Katika kitabu cha Mhubiri,
That chances and opportunities
nafasi na fursa
happen to all.
nashughulikia kila mtu huipata.
Please, can we go there, please, Eunice? It is in the book of Ecclesiastes. Look at this. Can we read? Because there are things we need to know. Can we read together? 1, 2, 3, let us go. Ecclesiastes 9, is it 13? It is what? 1, 2, 3, can we go? 9, 11. Can we read together? I return and saw under the sun that the race is not to the swift, nor the battle to the strong, nor bread to the wise, nor riches to men of understanding, nor favor to men of skill, but time and chances happen to them all. Hallelujah.
Haleluya.
Brethren, the chance that God has given you,
Wapendwa, fursa ambayo Mungu amekupatia
and the time that God has given you, and the opportunities that God continues to give you,
na nafasi ambayo amekupatia na fursa ambayo anaendelea kukupatia, usiyachezee.
don't take them for granted. Don't play with your place of work.
Usichezee mahali pako pa ajira.
Don't play around with mahali, hata kama ni ya mjengo.
Usichezee hata kama ni kazi ya mjengo.
Don't play around even when you are in the house.
Usicheze hata ukiwa nyumbani.
Those time and chances have been
Nyakati hizo na fursa imepeanwa na Mungu.
Don't play around with your work.
Usichezee kazi zako.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu.
We will continue next Sunday about work.
Tutaendelea Jumapili ijayo kuhusu kazi.
Have you been blessed by the Lord?